Kwa hiyo unataka kuniambia hata ulivyoniona hivi hata hujafurahi?
Hapana, nimefurahi.
Ni ajili basi.
Wala siwezi kuajiri pale bwana. Tuongee mambo mengine.
Dada, ile nyama niibandike yote?
Hapana, bandika chache nyingine kwa kwenye friji. Sawa my dear? Sawa. Kase.
Abe.
Mbona unashtuka? Kuna nini?
Mambo
Poa.
mzima?
Mimi mzima, sio
Mimi niko poa. Na siku nyingi.
Nzuri, kwani shida yako nini? Maana kila siku na nimeendea kama inzi anavyoendea kinyesi cha mtu.
Acha nikwambie kitu. Sawa. Hichi ninachokiongea kinatoka ndani ya moyo wangu kabisa. Nadhani wewe mwenyewe unafahamu jinsi gani ninavyohangaika sana kukupata wewe. Na moyo wangu umefunguka sana kwako. Sijui ni kwa sababu gani. Acha nikupe hadithi moja. Hii hadithi itakuwa ni ufunguo juu yetu mimi na wewe. Hadithi yenyewe ipo hivi. Kuna maskini mmoja amehangaika sana kutafuta pesa, lakini baada ya kuhangaika muda mrefu akaja akapata mwanamke, na yule mwanamke ndio ulikuwa mwanzo wa mafanikio yake. Sasa upande wangu mimi naona yule mwanamke wa mafanikio yangu ni wewe hapa.
Naijua hiyo. Yaani kuja kwako kote unazunguka kwa unataka mimi ndio nikupe utajiri? Eh? Sikia nikwambie, mimi najua wanaume marastamani kama wewe. Yaani huwa wanapenda kitonga sana, wanapenda kulelewa na wanawake. Kwa hiyo unajileta kwangu hapo unataka nikulee. Eh? Nyewe wanaume kama nyinyi mnataka kulelewa na wanawake wa kizungu, lakini sio sisi. Mimi sitaki. Hapa umebugi. Na hizo story unazozisema sijui hadithi, nishahadisiwa sana. Kwa hiyo umetoka huko ukaniona mimi mweupe ukajua mimi mzungu. Mimi muha mwenzako tena ndani ndani. Upo. Eh?
Acha nikwambie kitu. Malasta hao ni tofauti na mimi. Rasta mimi nakula hadi nyama.
Mimi unavyoniona hivi, kwa umri wangu nataka mwanaume ambaye yuko serious na maisha, ambaye nitafanya naye maisha, ambaye atanioa. Sitaki mwanaume wa kunichezea kwa sababu nishachezewa sana.
Wow. Kase. Yaani kadi siku zinavyozidi kwenda unazidi kunifurahisha.
Asante dada.
Yaani ni msafi, kazi zako unajua jinsi ya kuzipangilia. Yaani kikweli mpaka nasikia raha kiukweli. Sijutii kukupokea. Nafurahia sana.
Nashukuru.
Yaani vitu vyako unaweka kimpangilio, kazi zako unafanya kimpangilio, mpaka najisikia raha yani. Na ukiendelea hivi kuwa msafi, hata shemeji yako hataendelea kukuchukia tena. Maana napenda sana mtu msafi.
Sawa.
Ila naomba usije ukabadilika. Hivi ambavyo ulivyo na usafi wako unavyofanya unapangilia vitu, naomba uendelee hivyo hivyo. Tumeelewana?
Sawa dada.
Acha mimi niende.
Ah, sawa, kazi njema.
Ah, poa, baki salama.
Ah.
By the way, Nasri akirudi Naomba alale tena. Umpe chakula, alale, aoge, apumzike. Halafu utaangalia kama na homework. Naomba afanye homework, sawa?
Sawa dada.
Kila kitu kiwe poa.
Sawa dada.
Okay, poa. Nakutakia kazi njema. Baki salama.
Mumeo anakutafuta. Mumeo anakutafuta kama machozi ya mbu. Natafuta mke wangu yuko wapi? Namtafuta mke wangu, namtafuta mke wangu. Hapa yupo, hapa yupo. Huyu mwanamke kaenda kuchepuka au?
Acha wivu wako bwana.
Mbona umekaa na mawazo mawazo?
Niwe na mawazo ya nini tena wakati wewe upo?
Niambie.
Poa. Maungo, mimi nataka niende kijijini mara moja. Ila chapu nitarudi. Sitokaa sana.
Ah, sasa ni jambo zuri. Hata mama ametumisi. Hivi nikienda sasa hivi watu ni chapa zile bakula tatu mila za kwao.
Yaani mume wangu, sio nioa. Wazazi wanajua. Mzee ulichapwa kwa sababu ulimchafua mtoto wa watu.
Ah, naogopa kwenda sije kapigwa tena.
Hapana mume wangu bwana, hawezi kupigwa tena.
Aise, mpaka mimi najisikia vibaya. Yaani umeongea jambo zuri la mbolea, inabidi kwenda kijijini kumsalimia mama.
Umeona?
Ya, ni jambo muhimu sana.
Ila mume wangu nitaondoka tu na Nasri. Kasi atabaki hapa.
Hapana. Inabidi uondoke nao wote. Huwezi kumbakisha Kasi hapa.
Yaani mume wangu nimbebe Nasri, nimbebe Kasi, wote niondoke nao. Akati ni kitendo cha kwenda kukaa siku mbili tu hapa mimi narudi. Kwa sababu sitokaa sana, si unajua nitakuwa inabidi niende kazini.
Manasiri, hebu nielewe. Mimi siwezi kubaki na dada wa kazi tu hapa nyumbani. Nimekwambia beba wote. Ni heri uniachie Nasri mwanangu ukaondoka na wewe dada wa kazi.
Kwani mume wangu una shida gani?
Ndio nimekwambia naomba unielewe.
Kasi atabaki anakusaidia hapa usafi, atakupikia chakula. Utatoka kazini umechoka, utapika mwenyewe. Si bora abaki anakusaidia kazi hapa.
Nakwambia ni heri kazi nifanye mwenyewe, ila sitaki kubaki naye hapa nyumbani. Si unanielewa? Kama unaondoka unaenda kijijini, mbebe na yeye uondoke naye.
Mume wangu mimi siwezi kuondoka na Kasi. Niondoke na Nasri na Kasi. Yaani kijijini kwenyewe unakujua kule mazingira yalivyo kwa magumu. Ah.
Wewe muache. Sitohusika ila matumizi wala nini. Yaani sitohusika chochote akibaki yeye hapa.
Hey, mume wangu na wewe.
Ndio nakwambia.
Mbona umekuwa hivyo? Wewe Banasri.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi.
Jamani Vai. Ni wewe? Karibu.
Ana wifi, naomba tukakae kule kwenye kimvuli.
Vai. Jamani. Ni wewe? Karibu basi, karibu ukae.
Naomba basi tukakae pale nje.
Tukakae nje tena? Jamani ndio unafika tu lakini.
Hapana wifi, naomba tu tukakae kule.
Sawa, haina shida.
Wifi,
Abe wifi.
mbona umekonda hivi? Kuna shida gani?
Acha tu wifi. Ya Mungu mengi.
Ya Mungu mengi? Ukimaanisha nini labda?
Wifi tuachane naye. Kwanza kaka yuko wapi?
Katoka. Kuna tatizo?
Nahitaji kuongea naye sana. Lakini wifi, kwanza hakukasirika nilivyoondoka?
Niseme tu ule kweli. Baba Nasri alikasirika sana. Yaani alikuwa kama mbogo. Kwani tatizo lilikuwa wapi? Maana mliniacha wote njia panda. Baba Nasri hakuniambia na wewe mwenyewe umeondoka, simu umezima kipenzi. Bye.
Hivi hajawahi kukwambia ni kwa nini alikuwa anakataa nisiolewe na Baraka?
Mpaka ninavyoongea na wewe leo hii, kaka yako hajawahi kuniambia chochote kuhusu Baraka. Labda kuna tatizo, maana wewe mwenyewe uliondoka hata hukuniambia chochote.
Najuta sana kwa nini sikumsikiliza kaka yangu. Kumbe alikuwa sahihi.
Wifi, unamaanisha nini sasa? Niambie basi na mimi nijue.
Mimi naomba mtafute kwanza arudi nizungumze naye, mengine nitajua tu wifi.
Ungeniambia mimi ni wifi yako lakini.
Wifi usijali, kila kitu utajua. Na vipi, hajachoma nguo zangu maana sijaja na nguo.
Hajachoma, bado zipo.
Basi mimi naomba nikaoge nipumzike.
Sawa mwana, nenda tukapumzike. Chumba chako ni kile kile. Sawa. I see. Vai nikakonda kaisha. Akakutana na nini huko kwa Baraka maskini? Ngoja nikae nitajua tu.
Karibu. Karibu sana. Najionea imani sana. Umekonda, umebadilika sana. Pole.
Na kaka. Kaka nimerudi, naomba unisamehe sana kakaangu. Najua nimekukosea, lakini naomba unisamehe sana kaka. Najuta mdogo wako.
Usijali Vai. Yameisha. Mimi nilishakusamehe.
Kweli kaka. Lakini kwa nini hukuniambia ukweli? Kwa nini uliniacha nikaenda kukutana na magumu? Kaka, nimekutana na mambo ambayo yanazidi hata umri wangu kaka. Unajua haya yote, lakini hakuniambia ukweli. Unaniacha mimi mdogo wako naenda kukutana na magumu kama haya, mpaka yanazidi umri wangu.
I'm really sorry Vai. Ilikuwa ngumu mimi kukwambia ukweli kwa sababu sidhani kama ungeniamini. Wanasema mapenzi ni upofu Vai. Wewe ulikuwa katika upofu wa mapenzi kwa sababu hata vile tu kidogo ambavyo nilijitahidi kukukataza napo hukunisikiliza. Ningefanya nini mimi? Sidhani kama ungenisikiliza, ungeniamini. Wakati mwingine mtu ni lazima ajionee.
Kaka, yaani kaka hauna hata kidogo, hauna hata cha kujitetea. Kwa sababu kaka, mimi ulivyokuwa unanikataza nilihisi unakataa kwa sababu ni rafiki yako. Eh? Kumbe una siri nzito kiasi hiki kaka.
Kuna watu wengine hawezi wakaonywa kwa kuambiwa tu, ni mpaka wajionee ili majuto kwao haje kuwa mjukuu kama hivi.
Kaka, Ndugu wako nimeenda kukutana na magumu. Nimeenda kukutana na mazito kaka. Kwani ulinificha siri nzito kiasi hiki kaka? Oh, pole. Kumbe wazazi wako walishafariki.
Asante, ndio alifariki.
Pole sana. Wewe ni dini gani?
Mimi sina dini.
Lakini unaitwa Catherine. Catherine ni jina la Kristo.
Kila jina nilipewa na wazazi.
Sasa Cathy, mimi leo nataka nikuhubirie habari njema za Mungu. Ili uweze kumjua vizuri sana huyu Mungu wetu aliyetuumba. Ili uweze kumwabudu.
Hapana, mimi hizo habari sizijui kwa sababu hata kanisa yenyewe silijui, wala sijawahi kuingia kanisani. Toka nimezaliwa sijawahi kwenda kanisani. Wala kanisa silijui. Kwa hiyo ninavyoishi naishi hivi hivi tu.
Haijalishi, na sio lazima uwe Mkristo, unaweza kuwa pia Muislamu, lakini ninaweza nikakwambia habari za huyu Mungu wewe mwenyewe ukachagua. Lakini mimi nakuhubiria habari za Mungu huyu mmoja, sio lazima uingie kanisani. Unaweza pia ukaenda msikitini, yani ni maamuzi yako. Mimi nakuhubiria tu Mungu kwa sababu hatuna Mungu wawili tena, tuna Mungu huyu mmoja.
Hapana dada, mimi sijawahi, yani tangu nizaliwe sijawahi kugusa kanisani wala msikitini. Kwa hiyo siwezi, hizo habari sizijui.
Basi naomba tuombe.
Hapana, mimi siwezi.
Ah, sawa uwezi, mimi naomba tu tushikane mikono.
Hapana, siwezi mimi, yani siwezi. Sijuagi hizo vitu.
Kathe, sikia. Mimi ndo naomba. We tunashikana tu mikono, sikiliza.
Samahani na kazi ndani. Naenda kumalizia.
Sawa, utafanya, nitakusaidia tu. Hataki kuomba. Wala hataki, yani hataki sikie hapana.
Hey, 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 hey.
Wifi. Yule mfanyakazi umemtoa wapi?
Vai bwana, kwani wafanyakazi watu wanatoaga wapi? Nimemtoa huko wanakomtoaga wengine.
Sasa wewe umekosea njia. Yaani umekosea mlango. Yaani alipoingilia kuja kwako, naomba huo mlango aliopitia apitie hapo hapo akirudi alikotoka. Maana ni mtu mbaya huyo dada. Kwenye hizi siku chache nilizokaa hapa nimegundua sio mtu mzuri.
Wifi umeanza.
Tatizo lako wewe mbishi. Yaani mbishi.
Vai wewe. Yule binti hana shida kwanza. Halafu nikiamua kumsaidia mtu huwa namsaidia. Huwa siangalii maneno ya watu wala chokochoko za watu.
Wifi, tatizo wewe ni mbishi. Eh? Mfukuzi atakuja kukuletea majanga wewe. Na ninachokwambia, yule binti atakuja kusambaratisha familia yako.
Hey, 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 hey.
Vipi?
Safi, shikamoo.
Kase, mbona leo umefanya kazi zako haraka haraka sana?
Abe.
Kuna nini?
Dada, nilikuwa nataka nikuombe ruhusa.
Ruhusa?
Ndio.
Uende wapi?
Nilikuwa nataka niende kwa mamangu mkubwa.
Mamako mkubwa.
Ndio.
Anaishi wapi?
Ubungo.
Ubungo.
Ndio.
Kase, hivi unakumbuka ulishawahi kuniambia huna ndugu yoyote hapa mjini? Eh? Sinaongea naye Kase. Kase, umeanza kunidanganya eh? Si ndio? Kwa hiyo umeanza kunidanganya. Nakuuliza wewe Kase, kuna kitu unanificha eh? Hmm? Kuna kitu unanificha Kase.